Kuna ndugu zetu wengine wako katika hali ya udhaifu, hawapo kama sisi tulivyo leo. Na hichi kitendo kinatupaswa sisi, mimi na wewe, tunapaswa kumtukuza Mungu wetu na kumpa nafasi ya kusema kwamba kumshukuru, kwa sababu isingekuwa yeye tusingeweza kuwepo mahala hapa siku ya leo. Ndugu yangu, nikujuze kwa kukwambia Mungu kwa namna alivyoweza kuonyesha upendo wake kwetu, ameona ni jambo jema sisi tukapata kuwepo mahala hapa. Binafsi ninamtukuza Mungu nikisema namshukuru kwa kunifikisha hapa. Na najua kuna watu kadhaa, yaweza kuwa 10 ama 50 ama 100, sijui, yani yeyote yule anayesikia, lakini nafahamu kabla hatujaondoka hapa yupo mtu ambaye ataguswa ndani yake kupitia neno lake Mungu, na mwisho wa siku ataamua kufanya maamuzi sahihi. Ninavyoamini ni kwamba nisipokuelekeza, nisipokuambia, nisipokuelewesha katika kile ambacho Mungu anataka mimi na wewe tukapate kukifanya, makazi yangu mimi hapa duniani ni sawa na bure. Kila mmoja hapa duniani ana kazi yake ambayo amepatiwa akapate kuifanya. Yaweza kuwa ndugu yangu, Mungu amekuleta hapa duniani ukapate kuwa fundi. Mungu akakuleta ili mradi uwe fundi wasaidie watu wengine katika kutengeneza vitu vyao. Yaweza kuwa Mungu kakuleta mahala hapa uwe mfanya biashara, nia na madhumuni ukapata kuwasaidia watu kupata mahitaji yao. Kuna watu wengine ni madaktari, Mungu amewaleta duniani wawe madaktari, wawasaidie watu wengine. Lakini mimi niko mahala hapa, nataka nikapate kukujuza kwamba ninajivunia kwa kuwa ninajua nimebeba nafasi ya kutoka kwa Mungu kukuelekeza na kukufahamisha, kukuungamanisha na huyu Mungu ambaye tutakaposimama mbele yake siku moja. Binafsi ninamtukuza Mungu aliye mbinguni kwa sababu amenichagua nikapata kuwa miongoni mwa wale wenye kuwajuza ndugu zangu wengine kuhusiana na upendo wake. Mungu kwa namna alivyonionyesha mimi upendo, amenitoa katika mazingira ya kuvuta bange kiasi cha kupitiliza. Mungu amenitoa katika mazingira ya kunywa pombe kiasi cha kupitiliza. Mungu amenitoa katika uzinzi. Mungu amenitoa katika sigara. Mungu amenitoa katika matusi. Mungu amenitoa katika wivu na chuki. Mungu amenitoa katika kutokusamehe. Leo hii ninasimama hapa ni kama ushuhuda, kwa sababu nimeona katika kile Mungu ambacho anawafanyia watumishi wake, watoto wake, wanaye. Na leo hii Mungu ananitumia mimi kusema na wewe, kukwambia hata kwako pia Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Ndugu yangu, ni watu wangapi tunaosikia wanabarikiwa, wanabadilishiwa maisha yao kwa kupitia huyu Yesu Kristo? Watu wangapi unaosikia wanaponywa, wanapokea uponyaji kwa kupitia hili jina la Yesu Kristo? Ni watu wangapi unaosikia kwa namna wanavyobadilishwa maisha yao kutokana na huyu Yesu Kristo katika kumpokea katika maisha yao? Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anakutengenezea na wewe fursa hiyo leo, ukapata kuweza kujionea na wewe katika kile ambacho aliwatendea watu wengine kikatendeke katika maisha yako. Mungu aliye mbinguni anatamani sana akapate kukubariki, akapate kukuinua, akapate kukutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huwa ninawaeleza sana watu nikiwaambia, kuna wakati huwa tunajiona kwamba maisha tuliyokuwa nayo tupo sehemu sahihi, kana kwamba duka unalomiliki, kazi unayomiliki, pikipiki, gari, unaamini kwamba hiyo hadhi uliyokuwa nayo ni sehemu sahihi kwako kuwepo, yani kana kwamba una maisha mazuri. Lakini kumbe ungejinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu, ungejishusha nia na madhumuni kujua huyu Mungu anataka nini, na mwisho wa siku kumbe ungenyanyuka. Yaweza kuwa ni mwanamke, ungeweza kuchukua nafasi za ubunge huko. Yaweza kuwa wewe ni baba, kumbe ungeweza kuchukua nafasi hata za kina Mo huko, matajiri wakubwa. Lakini kwa sababu hautaki kukaa katika kusudi la Mungu alilokuwekea, kana kwamba udumu katika maisha mazuri yanayompendeza, mwisho wake tunaishia kupata vigali vidogodogo, mwisho wake tunaishia kupata viduka vidogodogo, mwisho wa siku tunaishia kupata vinguo vya kawaida, na mwisho wa siku tunajiona kwamba tumefika sehemu sahihi. Lakini kiuhalisia Mungu kumbe alituwekea vitu vikubwa zaidi ya hivyo. Katika Biblia kitabu kinaitwa Mika, kipo katika Agano la Kale. Hichi kitabu kinaonyesha jinsi gani Mungu alivyokuwa na upendo juu yetu. Mungu alivyokuwa na upendo juu yetu, kutuonyesha kwamba hata leo huyu Mungu anatuambia ana uwezo kutupokea na tukapata kuanza upya pamoja naye.
Katika kile kitabu cha Mika, neno la Mungu linapata kuzungumza kwenye Mika ile sura ya 7 kama sijakosea, mtumishi wa Mungu atafungua. Oh, haleluya. Sifa na utukufu ni kwake Mungu. Tafanya maombi kwa ajili yako mpendwa, kwa sadaka yako. Labda nizungumze niseme kabla ya yote, kuna watu wengine kwa akili zao zilizokuwa ni kawaida, wanachukua pesa zao wanapeleka kwa waganga, wanachukua pesa zao wanapeleka kwa wachawi, wanachukua pesa zao wanapelekea wanadamu wakiamini ya kwamba Mungu atawabariki na kuwainua. Amesikia neno la Mungu likitolewa mahala hapa, kaamua kumtolea Mungu wake. Na hii sadaka kwa kweli Mungu akamuonekanie. Sio wote ambao wana mioyo ya namna hii, lakini kama utaguswa, Mungu akubariki na kuonekanie. Twende tukamke neno kidogo kwa ajili ya mpendo aliyetoa sadaka yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mtoto wako kwa upendo ameweza kuonyesha kwa jinsi gani anavyokuheshimu. Hajasikia mpaka mwisho wa ujumbe, lakini Bwana ameonyesha upendo wake mkuu, akitamani sana wale ambao wanahudumu na kuweza kufanya kazi yako akapate kuwa katika hali ya salama. Usimpungukie e Mwenyezi Mungu. Neno lako linasema wazi ya kwamba yule atakayechukua kikombe cha maji ya baridi na kumpatia mtumishi wako yeyote katika baraka zile ambazo atambariki yule mtu, hakika atabarikiwa na yeye pia. Mtu yeyote akimbariki nabii, na hakika atapata baraka za nabii. Yule atakayembariki mwinjilisti, naye ataweza kupata zile baraka zinazotokana na uinjilisti. Baba, ninakuomba kwa hii sadaka, fungua familia yake, fungua biashara yake, fungua kazi yake, kila mamlaka na nguvu zote zenye kuinuka juu yake, sadaka hii ikapata kuzungumza kwa ajili yake. Bwana, simpungukie, maana amekuheshimu, ndio maana ametoa hicho alichokitoa. Sifa na utukufu tunazirudisha kwako Yesu Kristo. Haleluya, amen. Katika kile kitabu cha Mika, mtumishi wa Mungu atanisaidia kusoma kwenye kitabu cha Mika kuanzia ule mstari wa 18 mpaka ule mstari wa mwisho wa 20.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Hashiriki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Atarejea na kutuhurumia, atakanyaga maovu yetu, nawe utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari. Wewe utamtimizia Yakobo kweli yako na Ibrahimu rehema zako ulizowaapia baba zetu tangu siku za kale. Amen.
Ndugu yangu mpendwa, nikueleweshe, yule Mungu aliye mbinguni leo hii amekupa wewe pumzi wakati wengine wamefariki, wamepelekwa kule kaburini. Kwa ndugu zetu Waislamu, mtu ukifa, umeoshwa, umepigwa sanda, ni moja kwa moja kaburini. Lakini Mungu ameona ya kwamba ni jambo jema ukapata kusikia ujumbe huu leo, ukapata kusikia ujumbe huu leo, ukapata kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Uzima wako uliokuwa nao si kwa sababu ya sadaka unazozitoa. Uzima wako uliokuwa nao si kwa ajili ya kuweza kuonyesha upendo juu ya mume wako, mke wako unayetoa. Uzima uliokuwa nao leo mpendwa, nakwambia ya kwamba si kwa lolote lile uliloweza kulifanya, bali ni rehema, ni rehema tu za Mwenyezi Mungu akikupatia nia na madhumuni ukapate kurekebisha. Nia na madhumuni utengeneze mienendo yako, nia na madhumuni utengeneze maisha yako kabla ile siku utakaposimama mbele za uweza wake. Je, unaweza ukasema, je, hawa watumishi wa Mungu wa mahala hapa, je, sio watenda dhambi? Watumishi wa Mungu wanaozungumza, je, wale nao hawakosei? Je, watumishi wa Mungu wanaozunguka kama sisi, je, nao hawatendi dhambi? Nikwambie ukweli, hata sisi pia kuna mahali tunateleza. Mimi ninayezungumza kuna mahali ninateleza, lakini ninamshukuru Mungu kwa kumtoa Yesu Kristo afe msalabani, kwa sababu amesimama katika nafasi ya kuniondolea dhambi katika maisha yangu. Ujumbe huu kwa watu wengine unakuwa ni mgumu na una ukakasi. Najua napenda kuwa muwazi. Napenda kuwa muwazi kwa sababu najua uwazi ndio unasababisha mtu akapata suluhisho. Usinione kwamba ninaingilia udini, lakini naomba unielewe. Ninakaa na ndugu zangu Waislamu na kuambia kuhusiana na huu upendo, nikiwaeleza ndugu zangu Waislamu ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Yesu Kristo alikubali kupigwa kwa ajili yako. Yesu Kristo alikubali kudharauliwa nia na madhumuni pale unapopaita ahera ukapate kuweza kuingia.
Ninapozungumza na ndugu yangu ambaye nasema ni Muislamu, ndugu yangu nasema kwa upendo ndani yangu. Ninasema kwa sababu nikiangalia ule uhalisia tunaoenenda nao, pasipokuwa na mwokozi mtu wa kutusaidia kuingilia kati, mimi na wewe hatuna nafasi yoyote ya kuingia mbinguni. Na hii ni sababu Mungu mwenyewe alikwisha kutuambia ya kwamba hakuna mtu mkamilifu mbele zake. Lakini zamani zile alituambia ili mimi na wewe tukapate kuweza kupata kusamehewa dhambi zetu, tunapaswa kuweza kutoa sadaka ya dhambi. Sasa